A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha tena katika muda huu ili kuendelea kukumbushana na kuelimishana yale ambayo yatakayotupelekea tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Darsa yetu ya muda mfupi katika muda huu kabla salati al-isha, leo tuwe na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo katika Suratul Hashr aya 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau kama tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima. Tunapoizungumza Qur'an tukiwa tumo ndani wa mwezi wa Qur'an, mwezi ambao ndani yake iliteremshwa Qur'an. Allah anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali, lau kama tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, mlima mkubwa unaofahamu wewe, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima huo unatetemeka, unapasuka pasuka kwa sababu tu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala auzungumzie mlima na kuishusha hii Qur'an? Allah subhanahu wa ta'ala anauzungumzia mlima ni sehemu ambayo mara nyingi inakuwa ipo juu, ipo madhubuti, ngumu, na mara nyingi kile ambacho kinachoangukia juu ya ule mlima huwa mlima hautetereki. Yaani chukulia ndege imeanguka juu ya mlima Kilimanjaro, hivi ule mlima watu utaona unatingishika tingishika, pengine utaona vumbi tu sehemu ambapo pale ilipoangukia basi. Kwa hiyo kwa ule ugumu wake ulivyo, Allah anasema kama hii Qur'ani tungeishusha juu ya mlima, basi ule mlima ungekuwa ni wenye kukatika katika kabisa vipande, pangekuwa labda vumbi tu, ungepotea kabisa. La raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima huo ni wenye kudhalilika, wenye kunyenyekea, wenye kupasuka pasuka, ni kwa sababu tu ya kuzidi kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mfano huu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutoa kwenye jambo la Qur'an ni kwa kuona namna gani ilivyokuwa ina athari, nguvu ya kuathiri, na malengo hasa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa anayakusudia kwenye aya hii ni tawbihul insani ala qaswati qalbihi wa qillatu takhashu'ihi inda tilawati alquran alkarim. Anamlaumu mwanadamu vile ambavyo moyo wake ulivyokuwa mgumu, moyo ambao hata hauathiriki na Qur'an, moyo ambao hautetemeki na kudhalilika au kujidhalilisha pale ambapo inapokuwa inasomwa Qur'an. Lakini mara nyingine hata namna ambayo ya kuweza kupata mazingatio katika ile Qur'an, moyo umekuwa mgumu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anauzungumza moyo wa mwanadamu kwamba namna ulivyo mgumu, hauathiriki na Qur'an, hautetemeki, haupati uoga na Qur'an. Lakini Qur'ani hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo mwanadamu kwake haina athari yoyote, mara nyingine Allah anaizungumzia hiyo kama ingekuwa iko kwenye mlima, basi mlima huo ungeuona unafanya nini? Unapasuka kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Na huo ni mfano au hiyo ni mifano tunaipiga kwa watu, tunaiweka wazi kwa watu ili watu hawa wapate kutafakari, wapate kufikiria. Kwa hakika wakifikiria mfano huu, kwa maana namna ilivyo milima na Qur'ani iketelemshwa kule, namna ambavyo milima ingekuwa, basi na wao yawezekana mwanadamu huyu akapata namna ya kutafakari, ya kufikiria, kuona umuhimu wa Qur'ani. Qur'ani hii ambayo ndiyo muongozo wa wanadamu, Qur'ani hii ambayo ndani yake ndio kuna muongozo na inabainisha haki na batil, inabainisha ukweli, inaweka wazi ukweli, haki na batil inatenganisha. Lakini sisi au kama wanadamu tumekuwa mbali nayo, hatuipi umuhimu nayo, si kwa kuisikiliza wala si kwa kuisoma. Ndugu zangu, kwa kuwa tumo ndani ya mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, ni wajibu wetu tujitahidi tuzilainishe nyoyo zetu ziweze kuathirika na Qur'an, tuweze kupata mazingatio yaliyomo ndani ya Qur'an ili tupate hidaya na uongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye siku tutakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe miongoni mwa waliofaulu. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni miongoni mwa waja wako wema. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie funga zetu. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.